Kama unapitia magumu mengi sana, pokea neno hili. Mwenyezi Mungu ili akupe ni lazima achukue. Mwenyezi Mungu ili akuinue ni lazima akuangushe. Lengo la nini la Mungu hapa ni nini katika yote haya? Lengo la Mungu ni kukufanya wewe ujitambue. Kwa sababu akikufundisha katika nyakati zenye tabasamu jingi sana usoni mwako na moyoni, hautokumbuka. Lakini akikufundisha katika njia ya maumivu, hautoka ukasahau kumbukumbu hiyo, si ndio? So lengo la Mungu si wewe uwe mnyongofu, si wewe ukate tamaa. Lengo la Mungu ni wewe ujitambue na uzijue njia zake. Ndio maana Mungu ili akupe lazima aondoe chochote kisichohitajika katika maisha yako. Ndio maana watu wote wanaoinuliwa kimaisha lazima marafiki wa zamani ambao walikuwa sio wema kwao lazima waondoke. Ili watu wengine waweze kuwa salama, ni lazima wale wabaya na maadui waondoke. Ndivyo Mungu alivyo katika utendaji wake. Na Mungu akikuona kiburi chako kimezidi, ni lazima ataikata hiyo ego au hiyo pride kwa namna yoyote ile, ili tu urudi kuwa the same human being kama watu wengine, uweze kuishi katika daraja la kawaida, ili ukumbuke nafasi yako ya kibinadamu. Ndio maana mfalme yoyote anapoanza kunyanyua mbawa zake za kiburi, Mwenyezi Mungu huwa anazikata kwa namna yake anayojua yeye. Ndio maana Mungu ili akukalishe kwenye nafasi inayostahili, ni lazima akupitishe kwenye fukuto la joto kali sana. Sio jepesi, ni joto zito mno. Kwa nini? Anataka umtambue na ujue yeye ndo kinara. So some of us tunaingia kwenye maanguko kwa sababu tunaenda kuingilia nafasi na jukumu la Mungu. Let's say mtu anataka msaada, anatakiwa mpigie magoti Mwenyezi Mungu amsaidie. Wewe unakuwa ni kielele kwenda kumsaidia, wakati ni nafasi ya Mungu kwenye maisha yake kumfundisha na kukumbusha. Mungu anamfundisha mtu katika njia ambayo anachukua. Kwa kama ni uchumi atauondoa kwanza, ili yule mtu aweze kusema Mungu wangu nimekosea wapi, aweze kumuuliza yeye direct. So wewe na kielele chako utaenda kwa yule mtu kumpatia pesa, umeingilia mpango kazi wa Mungu wa kumpa mtu yule mwanadamu.